Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tuko tena pamoja katika habari nyumbani kwa ajili ya kukujuza yaliyojiri ndani ya nchi, hasa kwenye uwanja wa mapambano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo hii tunakuletea taarifa maalum kuhusu hali ya usalama kati ya waasi wa M23 na wapiganaji wa Wazalendo Wazawaza. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu, M23 inaendelea kuimarisha maelfu ya wapiganaji wake kwa lengo la kushambulia na kuzuia hatua ya wapiganaji wa Wazalendo kufika katika mji wa Uvira. Kwa sasa hali inaendelea kuwa ya sintofahamu huko Bukavu ambako inaelezwa kuwa kuna ongezeko la haraka la vikosi vya waasi wa M23. Msemaji wa Wazalendo Wazawaza ametoa onyo kali. Waasi hao wamepewa saa chache hadi siku 3 kuondoka, vinginevyo watashambuliwa vikali. Taarifa nyingine ya dharura ni kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame anaripotiwa kuwa mwenye hatua za awali za kutaka kuingiza mashariki mwa DRC kama sehemu ya Rwanda. Taarifa hii imetolewa kwenye ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa. Hayo na mengine ni kwenye taarifa hii ya habari nyumbani.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tuanze na habari kamili kuhusu tamko la msemaji wa Wazalendo Wazawaza. Katika kauli kali aliyoitoa hivi karibuni, msemaji wa kikosi cha Wazalendo amewapa muda wa siku 3 waasi wa M23 kuondoka mara moja katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesisitiza kuwa endapo waasi hao hawatotii agizo hilo ndani ya muda uliotolewa, basi watakabiliwa na mashambulizi makali kwa njia yoyote ile hadi waondoke kabisa katika ardhi ya taifa. Hebu tumsikilize msemaji huyo akieleza kwa kina msimamo wa wapiganaji wa Wazalendo.
Natangaza hivi, bali bapatia malgré zile maakoro zenu hamuzisijue, bali bapatia 20, bali bapatia 3 jours encore ya kutoka, mumekataa, muko na vifaa na muko muna renforcer, na shi tunachungana na nyie ende ende. Donc kama muko berevu M23 AFC, mujiretire sur le sol congolais avant qu'il ne soit trop tard, mbele hayamujachelewa. Mujiretire sur le sol congolais leo, a partir ya leo mutajiretirer aye njia yenye mutakamata, muvukie Ruzizi pale ku frontiere, murudie Rwanda na kwenye mulitokea, kwenye vyenu vilianzia, murudilie pale. Mutavuka namna gani? Mutapeleka teni yopeke, mutaendana na batu yenu benye mulitumikisha sa vile midole, bakongomani benye balijunga na nyie, benye baliverse damu za wenzao, nabo baende na nyie. Mtu natanza musako, tutasakana na nyie nyumba kwa nyumba, kila kitu tutapiga hii nani yote mnajua munayala na muvile na materitoire, tutabasakaje hisi mutaenda. Mkisema muta avancer ingine njia pale ile yenye mimi nabaambia, tutawapiga.
Mutaondoka gisi mulikuyaka, hamutabeba arme yoyote yenye hata mulitosha kule. Kama ilifika hapa niliua mutu wala isikuua mutu ingali hapa, hamutaitosha. Mutaondoka mikono wazi, mutulombe njia, tutabapatia njia ya nani ya ku frontiere. Munatoka munaenda kwenu. Mukiiba mutu, mukimupiga risasi, iwe kando kando ya Bukavu muvile wala mu territoire zingine, mukipima munapiga risasi wala mukiua tena mtu, a partir ya leo mardi tutabachinjilia mbali. Musisahau moto yenye tuko tunapitishine na mutatufaa kitu. Shi tunalindwa na nguvu nyingi sana zenye hamuna hata na mnajua hiyo. Mwanze kimbia, mtoke mwinchi yetu, mtuachie amani, batu yetu waishi na amani. Shi peke tutalinda mwingine yetu. Hatuko kwa vile vyenu vyenye mko mnatudistraire amo, mutoke muache nchi yetu mwende kwenu. Batu bakongomani benye balitumika na M23 na bangali banatumika nabo basikuwe distrait. Kama unajua uko mkongomani, baba yako mkongomani, mama yako mkongomani, hauko na damu ya Rwanda, jikaze ukuye juu ulishakosea bakongomani, ulombe msamaha kwa bakongomani wenzenu bawazalendo benye bako nachunga mipaka. Utie arme chini, ulombe msamaha, usukule damu ya wandugu yako yenye ulishamwanga kunani ku terrain. Tutakusamehe, tunakupokea juu uko wetu. Lakini ukishupaza shingo tu, tukikubana na M23 na wewe tutakupitisha njia moja. Ndio tunasema Rwanda, mfungule mpaka yenu, tubatumie batu yenu waondoke na amani. Bakitulaga bila kupiga risasi, tunawafungulia njia. Me wakipita ingine njia yoyote yenye isiyokuwa ya Ruzizi, tutawapiga hata waende kulia, kushoto, kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, tutapigana mpaka damu ya mwisho itoke, njo wakongole wapate amani. Hiyo ndio mimi nawahakikishia sa vile mwakilishi wa wazalendo wala porte parole wapo. Donc muanze kimbia, mtoke mwinchi yetu muende. Kama mtaitika zile makubaliano walifanya Kinshasa, nyi mungali na vita muifanye, mulileta vita hatu yavuka mpaka sisi tunaenda ba agresser, si tutabapiga. Msipofanya vile, dans 3 jours moto itawaka, tutabategeteza. Donc aujourd'hui mardi, nous vous donnons aujourd'hui la réflexion. Kesho mercredi tunawapatia réflexion, jeudi tunawapatia réflexion bila kuavancer. Vendredi tutabapiga terrorisme, tutabapiga. Donc sa vile mkubwa anapigaga mdogo wake, tutabapiga na tutabategeteza.
Tukiachana sasa na yale ya wazalendo, hebu tuelekee katika jiji la Bukavu. Kuna taarifa za kuongezeka kwa waasi wa M23 katika maeneo ya karibu na jiji hilo, wakidaiwa kujiandaa kushambulia maeneo ambako wapiganaji wa wazalendo wanapatikana, hususan jiji la Uvira. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu, hali bado ni ya sintofahamu licha ya kutiwa saini kwa mkataba wa amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya udhamini na usimamizi wa Marekani. Swali kubwa sasa ni hali hii itadumu hadi lini? Tarehe 27 Juni ilitajwa kuwa siku ya kuwapa matumaini wananchi wa DRC, lakini hali ya sasa imekuwa tofauti kabisa. Wakazi wa Bukavu, Uvira na maeneo mengine ya Kivu Kusini wanaendelea kuishi kwa hofu, wakiwa hawana uhakika na wa nini hasa kimekusudiwa kwenye mkataba huo wa amani. Leo mnaamka na matumaini ya amani, kesho mnaamka na mashambulizi. Maelfu ya raia wanaendelea kupoteza maisha, wengine kufurushwa, nyumba kuchomwa, mali kuporwa. Wazalendo wanalia kwa msaada zaidi kutoka serikalini ili waendelee kupambana na waasi. Swali kubwa linabaki, tunaelekea wapi kama taifa? Usikose kuendelea kufuatilia taarifa zetu hapa AC Company TV. Ukiwa na maoni tutumie, maana leo hii tunachambua kwa kina hali ya sasa ni ipi na tumefikia wapi. Tukiachana na taarifa hizo kutoka Bukavu, basi tugusie kile ambacho ni taarifa ya dharura, huku nchi ya Rwanda kutaka kuunganisha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye nchi ya Rwanda. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameripotiwa kujiandaa kuelekea hatua ya kuingiza mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sehemu ya nchi yake. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa.
Ripoti hiyo ilifichuliwa na gazeti la The Standard inaeleza kuwa licha ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya Kinshasa na Kigali mwezi Juni, bado waasi wa M23 pamoja na wajeshi wa Rwanda wanaendelea kudhibiti maeneo muhimu ya mashariki ya DRC. Ripoti hii inaonyesha kuwa kuna nia ya kisiri kutoka kwa Rwanda inayokwenda kinyume na ahadi zilizotolewa mwezi uliopita kuhusu amani na ustawi wa mapigano. Hii ni tahadhari kubwa kwa usalama wa raia wa Kivu na eneo lote la mashariki. Kwa taarifa zaidi za uchambuzi wa kina, endelea kufuatilia chaneli yetu ya AC Company TV, na hii ni habari nyumbani.